Na ukatili wa kingono kutoka ama huu mseto ulionao kwa mwanachuo mwenzako, kwa management ya chuo, ndio maana tuko nao hapa wawakilishi, ama kwa uongozi wa wanafunzi, ama kwa watoa huduma, bila kujalisha hayo mazingira, tunakutegemea mwisho wa siku uweze kufanikiwa.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Chuo cha Uhasibu Arusha kilichopo Njiro jijini Arusha leo hii kimetoa mafunzo ya kujenga ufahamu kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwa viongozi wa wanafunzi, wawakilishi wa madarasa na watoa huduma wasio wafanyakazi wanaotoa huduma katika chuo hicho kuhusiana na masuala ya ukatili.
Lakini zaidi sana tukawahamasishe wale walioko chini yetu pale wanapokutana na changamoto yoyote, awe mtoto wa kiume awe wa kike, asikae akaumia na ile changamoto yake, asikae akagugumia akaona kama hana mahali ambapo anaweza akasikilizwa, ajue kuna mahali anaweza akasikilizwa na tatizo lake likaweza kutatuliwa. Kwa sababu katika familia zetu tunazoishi sasa hivi, siku za leo, wazazi wamekuwa busy sana, walezi wamekuwa busy. Wakati mwingine hata muda wa kukaa wewe mwanafunzi mwenzako yule unayemwakilisha hapa, wengine ni wadogo wametoka tu form 4, anahitaji akifika nyumbani mzazi akae amsikilize, siku yako leo imeendaje, umekutana na changamoto gani, masomo yako yameendaje, wapi unapata shida, ili hata aweze kumsaidia. Lakini muda huo wazazi hawana. Kwa hiyo chuo chetu kwa uongozi mahiri wa mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha akaona liwepo dawati hili la jinsia, ili hata usipopata mtu wa kukusikiliza kule nyumbani, bado nao wazazi upande huu chuoni wanaweza wakakusaidia. Lakini na wao wakaona waweze wakaifanya kazi hii peke yao, wamewaita nyinyi wawakilishi, wawakilishi wa wanafunzi, wawakilishi wa watoa huduma, ili basi hata kama yule mtu hata wafikia hawa, akufikie wewe uweze kumsaidia, uweze kumshauri vizuri, ili aendelee kutenda kazi yake vizuri au masomo yake vizuri kwa ufanisi. Naona ya kwamba hawezi wakafanya kazi peke yao, ndio maana wameita wawakilishi, ili pale ambapo wadau au wanajamii wa chuo cha uhasibu Arusha hawataweza kulifikia dawati la jinsia, basi watamuona yule kiongozi aliye karibu nao ambaye ameshapata uelewa kwenye warsha yetu ya siku ya leo, ataweza kumsaidia yule anayekutana na changamoto. Kwa hiyo tunashukuru kabisa mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha kwamba katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku ameona hili dawati liwepo. Hata Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan amewahi kuwakusanya wanafunzi akiwaelezea kwa habari ya kujilinda wanapokuwa chuoni na kufanya yale ambayo wameletwa kwayo, wayazingatie hayo tu na kujiepusha yale ambayo hayawahusu. Kwa hiyo kwa sababu jamii yetu siku hizi ina mambo mengi, haya madawati ya jinsia na wawakilishi wakiwa na elimu nzuri wataendeleza yale ambayo pia rais wetu anatamani tuwe nayo huku vyuoni kwetu.
Kwa majina naitwa Dr. Theophil Asei, ni mratibu wa dawati la jinsia hapa Chuo cha Uhasibu Arusha. Hii ni siku ambayo tumeandaa hii semina, na semina haswa lengo lake ni kuwaelimisha hasa viongozi wa wanafunzi, viongozi wa watoa huduma mbalimbali hapa chuoni, mfano watoa huduma wa chakula, walinzi, watu wanaotoa huduma mbalimbali zingine kama stationery na wanaofanya usafi na jamii ya IAA kwa ujumla. Tunajua chuo chetu cha uhasibu hapa kina idadi kubwa ya watu. Sasa ukisema tumkaribishe kila mtu kidogo itakuwa ni changamoto kwa ajili ya venue, lakini tumeona kwamba tukiwakaribisha wale ambao ni viongozi, wale ambao ni wawakilishi, mfano watoa huduma, mfano wafanyakazi, mfano wanafunzi, hiyo itakuwa rahisi kwamba elimu atakayoipata katika semina hii itakuwa rahisi kwao Kuwa balozi kuipeleka elimu hii kwa wale watu ambao wanaowaongoza. Hiyo haswa ni ndio lengo au dhumuni haswa la kufanya semina hii ambayo tumeifanya. Dawati la jinsia la IAA limekuwepo kwa muda tangu liliundwa Februari 2023 na mpaka sasa tumeweza kufanya mambo mbalimbali. Kwanza tumepokea baadhi ya malalamiko na tumeweza kuyashughulikia. Lakini pili, haswa tumeweza kuanzisha clubs za wanafunzi. Clubs za wanafunzi kwa ajili ya kuweza kupeleka elimu mbalimbali, elimu ya jinsia kwa wanafunzi. Lakini pia tumeweza pia kuandaa semina mbalimbali, mojawapo ikiwepo na hii, lakini zingine pia za nyuma, kwa ajili ya kucreate awareness au kupeleka elimu kwa wanafunzi na watu mbalimbali. Na hii imesaidia watu kupata ufahamu. Nia yetu kama dawati sio tu kusubiri tatizo litokee la ukatili wa jinsia alafu tulishughulikia, hapana. Tunatoa elimu ili kuzuia, kwa sababu tunajua kuzuia ni bora kuliko kusubiri madhara yatokee alafu tuanze kushughulikia. Hiyo haswa ndio kusudi la dawati hii.
Moja kati ya ukatili wa kijinsia ni jinsia yoyote, ya kike, kiume,
Kwa swala kama hilo, tuna kama nilivyosema, kwanza kuna katika dawati letu la jinsia tuna wanafunzi, kuna wawakilishi wa wanafunzi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapata changamoto kama hiyo, tuna clubs za wanafunzi ambao wana organize kwa ajili ya kusaidia watu wanaopata changamoto kama kuchangisha, kutoa michango, kufanya michango mbalimbali kuwasaidia wale ambao wanapata changamoto ya kiuchumi ili wasiweze kupata hiyo changamoto. Lakini pia kwenye hizi clubs wanatoa elimu kwa njia mbalimbali, mfano kwa kutumia social media, mfano wana grupu lao la WhatsApp ambalo wanatoa elimu na wanapata elimu mbalimbali haswa kuhusu elimu ya kijinsia.
Kwa jina naitwa Shafii Rajab Juma, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha, na leo hapa tupo na kongamano ambalo limeandaliwa na dawati la jinsia Chuo cha Uhasibu Arusha kwa ajili ya viongozi wa serikali ya wanafunzi lakini pia na wafanyakazi. Hii ni muhimu sana. Kwanza sisi tukiwa kama sehemu moja ambapo tunaunganisha uongozi wa chuo lakini na wanafunzi kupata mafunzo haya, namna ambavyo tunaweza tukashirikiana na wanafunzi wenzetu ili pale ambapo wanakutana na changamoto, lakini pia kutakapotokea viashiria vyovyote vya unyanyasaji wa kijinsia tuweze kuviwasilisha na kuweza kuviripoti. Lakini pia hii inatujengea uzoefu, lakini pia inazidi kutuongezea confidence sisi kama viongozi pale ambapo tunakwenda kukutana na wanafunzi wenzetu, namna ambavyo wanaweza kusema wanapokutana na changamoto. Tunafahamu kama mazingira ya vyuoni kunakuwa na changamoto nyingi huwa zinatokea, hasa ambazo zinahusisha unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kwa kongamano la leo, lakini kwa sisi viongozi, lakini pia kwa wanafunzi, linazidi kutuongezea imani kwamba uongozi wa chuo umejithatiti kuhakikisha kwamba unaweza kuondoa kabisa unyanyasaji wa kijinsia hapa chuoni. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kwa dawati la jinsia kuandaa kongamano hili ambalo linawahusisha wanafunzi na viongozi, lakini pia tunaushukuru uongozi wa chuo kwa kuweza kuleta kitu kama hichi kwa wanafunzi. Itazidi kutujengea imani, lakini pia itazidi kuwapa confidence wanafunzi.
Kwa majina naitwa Teddy David Mbaga, ni makamu wa rais Chuo cha Uhasibu Arusha. Kipekee nimefurahishwa na kongamano hili la dawati la jinsia. Sisi kama watoto wa kike tumenufaika sana, kwani changamoto zetu tunapata mahali pa kuripoti. Hivyo tunaishukuru uongozi wa Chuo cha Uhasibu Arusha kwa kutuandalia kongamano na kutuletea dawati la jinsia, kwani kama watoto wa kike tumepata nafasi ya kuweza kufahamu changamoto zetu mahali pa kuzipeleka.
Kwa majina mimi naitwa Habiba Madebe, mimi ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya jiji la Arusha. Pia ninaratibu masuala ya jinsia na maendeleo ya mtoto, kutoa elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia Chuo cha Uhasibu. Nilikutana na wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu. Baadhi yao ni wajumbe wa dawati la jinsia hapa chuoni, wengine ni wajumbe wa serikali ya wanafunzi na baadhi ya watumishi wa chuo hichi. Tumekutana nao kuongelea masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumejifunza aina za ukatili wa kijinsia, madhara ya ukatili wa kijinsia. Na zaidi ya yote tulitamani wanafunzi hawa ambao tulikuwa tunafanya nao mjadala wawe ni mabalozi wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuliona ni vema tukawapa elimu hiyo wanapoendelea na kuhamasisha jamii ama kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, Basi wawe na uelewa mpana ili waweze kuelimisha masuala ya ukatili.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.